Unafahamu kabisa kwamba moja ya kero kubwa ni vitambulisho vya kitaifa, na sisi tukaona kwamba tuhakikishe kwamba NIDA wanakuwepo na sio kuwepo tu, basi mitambo yote iweze kuwepo. Upande wa kupiga picha wanapiga picha, kutoa namba wanatoa namba. Na mimi mwenyewe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa ruhusa kwenda Dar es Salaam, kaniruhusu kwenda Dar es Salaam, nikaenda kukutana na mkurugenzi wa NIDA na akanipa vitambulisho zaidi ya 13,000. Vyote vimekuja na vimekwisha tolewa, wanazo watendaji wa kata, na leo hii wanavigawa vyote viweze kuisha mbele yako mkuu wa mkoa. Na jana wote ambao au vitambulisho vyao vimekuja chini ya uongozi wa Mr. Kitashu ambaye ni meneja wa NIDA mkoa wa Tanga, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wote wanatumiwa message katika mitandao ya simu ili waweze kuja leo wachukue vitambulisho hivyo. Mmoja wa watu kwa vitambulisho ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji ambaye amesema hapa. Mheshimiwa mkuu, unaweza kuangalia kama Kigogo mwenyewe bosi mkuu alikuwa hana kitambulisho, wananchi wako wa Handeni wengine walikuwaje? Kwa hiyo hii imekuwa ni one stop jawabu kweli kweli, si kwa wananchi wa Handeni peke yao, mpaka viongozi katika wilaya yetu ya Handeni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa ujumla sasa mpaka leo asubuhi kama hujafika katika one stop jawabu wamehudumiwa watu 35,000 mpaka leo asubuhi, na tunategemea kwamba sasa mpaka tukie jioni itakuwa ni zaidi ya hao ambao tumeweza kuwapata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wenzangu Handeni, mimi nakushukuru sana kwa maelekezo uliyotupa sisi kuweza kukutana hapa katika One Stop Jawabu. Umetimiza ule usemi wa Wazigua wa kukutana, kuzungumza na kuweza kuleta masuluhisho. Wazigua wanasema kulonga kwa binda mbuli, na tumelonga kweli kweli, tumebinda mbuli. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na sisi tutaendelea kutekeleza maelekezo yako.